Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu katika kipindi kizuri ambacho Mungu ametupa tena nafasi ya kuweza kusikiliza neno lake na kujifunza kutoka kwake. Na leo tunao ujumbe mzuri ambao Mungu ametupa kutoka katika neno lake, na tunalo neno chini ya ujumbe unaosema moto wa madhabahu usizimike, moto wa madhabahu usizimike. Na maandiko ya msingi tutasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 6, tutasoma kuanzia mstari wa 9, mstari wa 9 hadi wa 13, lakini tutasoma pia katika sura ya 9 mstari wa 24. Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Unaweza ukasoma sura ile nzima mpaka sura ya 9, kuanzia sura ya 6, ya 8, ya 9. Unaweza ukasoma zile sura zote kwa ajili ya kupata kujifunza zaidi juu ya somo hili la moto wa madhabahu usizimike na juu ya sadaka. Lakini kwa maneno ya msingi, maandiko ya msingi, nimechagua kutoka sura hii ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13 na sura ya 9 mstari wa 24. Naomba tusome maandiko haya kwa kuanza. Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Neno la Mungu linasema, haya mwagize Haruni na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketeza sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi. Mstari wa 12 anasema, na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Na mstari wa 13 anasema, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakuomba tena uwe nasi katika wakati huu mzuri tuweze kujifunza neno lako. Tunamwomba Roho wako Mtakatifu, mwalimu mwema, atufundishe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lihimidiwe jina la Bwana. Somo letu linasema moto wa madhabahu usizimike. Ndio ujumbe uliobeba somo letu la leo, moto wa madhabahu usizimike. Lakini katika kutafakari madhabahu ni nini, yeah, ni jambo la msingi sana kujua madhabahu ni nini. Tunapozungumza moto wa madhabahu usizimike, lazima tujue madhabahu ni nini na moto wa madhabahu ni nini na ni njia gani za kutunza moto wa madhabahu. Kwa hiyo katika somo hili tutajifunza mambo hayo matatu, lakini zaidi tutajifunza juu ya moto wa madhabahu na njia za kutunza moto wa madhabahu. Lakini kabla hatujafika huko, lazima tujue madhabahu ni nini. Kwa hiyo katika somo hili la utangulizi tumeona Mungu anamwagiza Musa amwambie Haruni kwamba moto ule ambao atauwasha ule moto usizimike. Lakini kabla ya kuendelea, unapaswa ujue ni moto huu ni moto upi ambao usizimike. Hilo ni jambo la pili. Utakapojua madhabahu utajua moto huu ambao Mungu anasema usizimike ni moto upi.
Jambo la kwanza, madhabahu ni eneo lililotengwa kwa ajili ya ibada. Ni eneo maalum au sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya ibada, na katika ibada hiyo lazima kuwe na mambo matatu. Katika hiyo eneo la ibada lazima kuwe na mambo matatu. Lazima kuwe na Mungu wa hiyo madhabahu, lazima kuwe na kuhani wa hiyo madhabahu, na jambo la tatu, lazima kuwe na sadaka katika hiyo madhabahu inayotolewa ibada kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo mambo matatu muhimu katika madhabahu: kuwe na Mungu wa hiyo madhabahu, kuwe na kuhani wa hiyo madhabahu, na kuwe na sadaka katika hiyo madhabahu. Kwa hiyo unapokwenda kuabudu, popote unapoabudu, hakikisha unamjua Mungu unayemwabudu. Hakikisha hiyo madhabahu ni ya Mungu gani, ni ya Mungu yupi. Unaweza kwenda katika madhabahu nyingine ambazo ni za miungu, kwa sababu madhabahu ziko za aina mbili. Iko madhabahu ya Yahwe Jehova, Mungu aliye hai, na ziko madhabahu za shetani, madhabahu za miungu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mungu unayemwabudu, hiyo madhabahu unayoendea, madhabahu unayotolea sadaka imeunganishwa na Mungu gani? Kwa sababu ziko madhabahu ambazo zimeunganishwa na miungu na mashetani, ziko katika sura ya madhabahu ya Kikristo, ya Yesu au ya Mungu, lakini unakuta zimeunganishwa na madhabahu nyingine za kishetani. Zipo katika kivuli cha madhabahu. Kuna kivuli cha Ukristo labda wa jina la hiyo dini, jina la hilo la hiyo sehemu, hiyo madhabahu unayoiendea, lakini Mungu wa hiyo madhabahu sio Yahwe, sio Jehova. Kwa hiyo lazima ujue madhabahu unayoiendea ni madhabahu ya Mungu yupi. Madhabahu unayoenda kutolea sadaka, huyo kuhani anahudumu katika madhabahu ya Mungu yupi. Hilo ni jambo muhimu sana la kujua, maana siku za mwisho Yesu anasema watatokea manabii wa uongo, watatokea makristo wa uongo. Kwa hiyo inawezekana uko katika madhabahu ambayo unafikiri ni ya Kristo, lakini ni ya makristo wa uongo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua aina ya madhabahu ambayo unaitolea sadaka, aina ya madhabahu ambayo kuhani huyo anayekuhudumia anawakilisha madhabahu ya Mungu gani. Sasa katika somo hili tulilolisoma la mambo ya Walawi, tunaona Mungu akimwambia Haruni kwamba moto ule usizimike. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya, na mambo haya unaona ukisoma katika Ibrania sura ile ya 10 mstari wa kwanza, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anazungumza juu ya Agano la Kale kilivyo kivuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo unaona jambo hili la kutokuuzimisha moto wa madhabahu katika Agano la Kale tunaliona katika Agano Jipya, ambapo tunaona madhabahu ambayo inatajwa katika Agano Jipya. Paulo anasema hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kwamba Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo madhabahu katika Agano Jipya, madhabahu ni moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu ndio madhabahu. Katika madhabahu hii lazima awepo kuhani, na Yesu Kristo anasema sisi ni makuhani. Mtume Paulo anasema sisi ni makuhani kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa hiyo maana yake sisi kama makuhani, maana yake tunaye Mungu tunayemwabudu. Na sisi kama makuhani ndio tuna wajibu wa kuchochea moto wa madhabahu usizimike. Na sisi kama makuhani tuna wajibu wa kupeleka sadaka ya kuteketezwa, kwa sababu juu ya madhabahu Haruni aliambiwa ataweka sadaka, itateketea sadaka. Lazima iwepo sadaka juu ya madhabahu inayoteketea, ambayo inaunguzwa na ule moto kila wakati. Kwa hiyo lazima tutoe sadaka, na sadaka ndio anasema itoeni miili yenu.
Kwa hiyo sababu miili yetu, tutoe miili yetu na mioyo yetu kwa Bwana, tujimimine kwa Bwana, tujitoe sadaka kwa Bwana, tujimimine mbele za Mungu, tuwe sadaka. Ndio sadaka inayompendeza Mungu. Tujitoe, tujimimine mbele za Bwana, ili sadaka hii, mioyo hii yetu iteketezwe, mioyo yetu hii iteketezwe pamoja na udhaifu wake, kwa sababu katika moyo wa mwanadamu kuna udhaifu, katika moyo wa mwanadamu kuna uchafu, katika moyo wa mwanadamu kuna mawazo mabaya. Lakini unapoyapeleka moyo huu unapomimina mbele ya Kristo, unapomimina mbele ya madhabahu, mbele ya madhabahu ya Mungu, maana yake udhaifu unachoma moto, udhaifu unateketezwa. Udhaifu wote wa mwanadamu, hali yote ya kibinadamu inateketezwa na mtu mpya anaonekana. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu mwenye nguvu, ili uweze kuwa mtu mwenye ushindi wa kiroho, jinsi ulivyo hutaweza. Unamhitaji Mungu. Unahitaji kutoa mwili wako, kuitoa moyo wako kwa Yesu, kwenda katika madhabahu ya Mungu na kujitoa kwake, ili aweze kukuunguza katika moyo wake, aweze kukufinyanga, aweze kukutengeneza upya, uweze kuwa dhahabu safi. Dhahabu safi lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo lazima upite katika moto wa Mungu ili uweze kuunguzwa na kubadilishwa na kuwa kiumbe kipya na kuweza kuwa sasa mtu mwenye uimara, mtu mwenye nguvu za kusonga mbele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23 neno linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima, kwamba katika moyo ndio uko uzima. Kwa hiyo moyo ni madhabahu. Moyo wa mwanadamu ndio madhabahu ambayo inafaa kuchochewa moto wake usizimike. Katika Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 anasema moyo huwa mdanganyifu. Kwa hiyo moyo ni mdanganyifu. Moyo unaweza kukupoteza. Moyo umebeba mambo mengi. Moyo una udhaifu. Lakini Mungu ni moto ulao. Mungu kama moto ulao anakula udhaifu, anakula magonjwa, anakula hali yako ya uchafu, hali yako ya udhaifu wa moyo wako, na anakupa nguvu, anakupa moyo mpya. Ndio maana mwimba Zaburi ile ya 119 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi, Bwana. Kwa hiyo neno la Mungu likikaa ndani ndio linakuwezesha kwamba usitende dhambi. Yeah. Kwa hiyo sisi kama makuhani wa Agano Jipya, kwa mfano wa Haruni aliyekuwa kuhani wa Agano la Kale, si ndio? Tunakumbushwa kwamba tunapaswa kuchochea moto wa madhabahu usizimike. Na moto huo wa madhabahu unaleta ushirika na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kuchochea moto huu wa madhabahu, kuhakikisha kila siku moto huu unakuwa unawaka. We must never fail to render to God all praise, honor and glory. We must offer sacrifices of praise, the fruits of lips that confesses his name. Lazima tusarende, tunyenyekeze. Lazima tukubali kujisalimisha kwa Yesu Kristo. Tusalimishe maisha yetu kwa Yesu Kristo kwa kumpa ibada, sifa na heshima. Lazima tujitoe, na zaidi sana kumpa sifa kwa kazi yake ya ukombozi.
Na kubwa zaidi ni kuomba toba, ni kuomba toba, kwa sababu ukisoma katika somo tulilolisoma la mambo ya Walawi, Mungu anazungumza juu ya toba kwamba sadaka watakayoitoa ni kwa ajili ya dhambi na sadaka ya amani katika madhabahu. Kwa hiyo lazima tufanye upatanisho na Mungu, lakini tukishapatana na Mungu anazungumza juu ya amani. Tuendelee kuwa na ushirika, na ushirika na Mungu unaendelea kwa kuwa na amani na yeye, kwamba tuko na amani na yeye, yuko na amani na sisi, hakuna kikwazo chochote ambacho kipo kati yetu, kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hiyo moto wa madhabahu unapaswa kuendelea kuwaka. Na moto huu umetoka wapi? Unatoka wapi? Moto huu nani anauanzisha? Tusome katika Mambo ya Walawi sasa sura ya 9. Sura ya 9 mstari ule wa, unaweza kusoma mstari wa 20 na unaweza kusoma sura ile nzima, lakini nataka nisome mistari michache. Naomba nisome mstari wa 4 na ule wa 24. Mambo ya Walawi 9, 4, 24. 4 na mstari wa 24. Mistari miwili tunasoma. Anasema, na ng'ombe mume na kondoo mume kwa sadaka za amani, ili kuwachinja mbele za Bwana, na sadaka ya unga uliochanganywa na mafuta, kwa maana Bwana hivi leo atawatokea. Kwamba kwa sadaka hizi Bwana atawatokea. Utakapokuwa katika ile madhabahu ya Mungu aliye hai, Jehova, ukatoa sadaka, Mungu atakutokea. Na kutoa sadaka tunayoisema ni kujitoa maisha yako, kujitoa kwa Bwana, kujitoa wewe kuwa sadaka kwa Bwana. Ndio sadaka anayoipokea Mungu, kwamba umejitoa kwa ajili ya Kristo, kwamba umejitoa kuwa mali yake. Anasema Mungu atakutokea. Mungu atakutokea baada ya wewe kujitoa kuwa sadaka, kwa sababu nchi na vyote ni vijazavyo mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo Mungu hahitaji vitu, Mungu anakuhitaji wewe, Mungu ananihitaji mimi. Ndio lengo la Mungu kuja duniani kumtuma Yesu Kristo, ni ili atupate sisi, sio apate vitu, sio apate sadaka. Hahitaji ng'ombe, hahitaji kondoo, hahitaji dhahabu, hahitaji fedha, anahitaji moyo wa mwanadamu. Ndio maana anasema mwanadamu, nipe mwanangu, nipe moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yangu yapendezwe na njia zako. Hiyo ndio kiu ya Mungu, kwamba aupate moyo wako, aukamate, aushike moyo wako. Kwa hiyo Mungu anamtafuta mtu, hatafuti vitu, anatafuta mtu atakayejitoa, na anasema atakutokea. Baada ya kujitoa huko atakutokea. Katika mstari wa 24 anasema kisha moto, labda nisome kuanzia mstari wa 23. Anasema kisha Musa na Haruni wakaingia ndani ya hema ya kukutania, kisha wakatoka nje na kuwabarikia watu, na huo utukufu wa Bwana ukawatokea watu wote. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana na kuiteketeza sadaka ya kuteketezwa na yale mafuta juu ya madhabahu. Watu wote walipouona huo moto wakapiga kelele, wakapumua kifudifudi. Huu moto ukatoka mbele za Bwana. Huu moto haukutoka mahali pengine. Asili ya moto wa madhabahu ni Mungu mwenyewe. Ni moto kutoka juu. Haukuwashwa moto huu na Haruni, ni moto kutoka juu ndio uliokuja ukaiteketeza ile sadaka. Katika Agano Jipya tunaona moto wa Roho Mtakatifu ukiwashukia wanafunzi kama ndimi za moto, kama miale ya moto. Ni moto kutoka juu. Ndio maana tunasema Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Moto kutoka juu ulikuja ukalamba sadaka. Hata wakati ule Daudi alipokosea Mungu akawahesabu watu. Akawahesabu watu. Mungu akakasirika. Daudi alienda kutoa sadaka, na alipotoa sadaka moto ulitoka juu ukaja ukalamba sadaka.
Hakuwasha moto, moto ulitoka juu. Na Daudi akamaita mahali akapaita mahali pale kwamba patakuwa patakatifu. Kwa hiyo moto unatoka kwa Bwana. Huo ndio moto unaotakiwa usizimike, moto kutoka juu. Moto kutoka juu ni moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatakiwa asizimike. Roho Mtakatifu anatakiwa awepo. Ndio maana anasema msimzimishe Roho. Yeah, msimzimishe huyo Roho wa Mungu. Kwa hiyo moto ni kipawa cha Mungu, ni zawadi. Yeah. Moto, it's a supernatural power. It's a spiritual thing. Sio kitu cha kushika, ni kitu cha kiroho. It's a gift from God, gift from heaven. Moto huu kuna vitu ulikuwa unachoma. Sio moto tu wa kuwaka, hapana. Kuna vitu unachoma. Moto huu una jambo unalofanya. Ndio maana kuhani anaambiwa aweke sadaka, ziwepo sadaka kila siku na mafuta na nini na nini. Kwamba viwepo vitu ambavyo vinachoma, viwe vinaunguzwa na huo moto. Ndio maana Yesu aliwaambia kwamba msitoke mpaka mtakapopokea ahadi ya Baba. Msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu, na mkipata hiyo nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu na Uyahudi na Samaria yote na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo maana yake moto wa Roho Mtakatifu ambaye waliupokea ndio aliyewapa ujasiri wanafunzi waliokuwa na woga. Petro aliyekuwa mwoga, Petro anamkana Yesu akiogopa kwa hofu ya Wayahudi. Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu anajaa nguvu, anasimama na kuhubiri mbele ya watu wengi katika mkutano mkubwa. Na Petro huyu baadaye anakuja kusema yuko tayari kufa. Tena anasema sio kama Bwana wangu mimi mtanisulubiza kichwa chini miguu juu, siwezi kufa kama Bwana wangu, kufa kama Bwana wangu. Lakini mwanzo aliogopa, mwanzo alimkana Yesu kwa sababu hakuwa na nini? Hakuwa na huu moto. Huu moto ulikuwa haujawashwa ndani yake. Kwa hiyo moto una vitu unavyounguza. Moto wa Mungu unapokuja, moto wa Roho Mtakatifu unapokuwa katika maisha ya mtu, una kazi unafanya, na kazi mojawapo ni kukupa ujasiri, kuondoa woga, kuondoa hofu. Ndio maana nasema kwa sababu hatukupewa tena roho ya woga, hatukupewa roho ya hofu. Kwa hiyo Mungu ametupa roho ya ujasiri kwa njia ya Roho Mtakatifu. Unapompokea Roho Mtakatifu unakuwa na ujasiri. Roho Mtakatifu anakupa utakaso. Roho Mtakatifu anaondoa hofu, anaondoa woga katika maisha yako. Hivyo mtu mwenye Roho Mtakatifu ana ujasiri wa kushuhudia. Ukiona huna ujasiri wa kushuhudia, ujasiri wa kuhubiri habari za Yesu, ni kwamba bado haujapata moto. Ule moto umezimika katika moyo wako. Ule moto umezimika ndani yako. Hakuna moto wa madhabahu unaowaka. Ndio maana huna nguvu za kushuhudia. Huwezi kushuhudia mbele za watu kwamba umeokoka, wala huwezi kuwashuhudia kwamba waokoke. Huwezi kutangaza habari njema za Yesu Kristo kwa sababu huna moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu bado hajaingia ndani mwako. Uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu unampa joto. Moto ni ishara ya moto, ni ishara ya uwepo wa Mungu katikati yako, na Mungu anakupa joto. Wana wa Israeli wakitoka Misri wakiwa jangwani, waliongozwa na nguzo ya wingu mchana, na usiku ilikuwa ni moto, ilikuwa inawapa joto na kuwaongoza, inawaongoza jangwani. Usiku jangwani kuna baridi, kwa hiyo ile nguzo ya moto ilikuwa inawaongoza usiku, wakawa wanatembea na Mungu. Kwa hiyo moto ni ishara ya uwepo wa Mungu katika maisha yako, kwamba unapokuwepo na moto unaweza kushuhudia, huna hofu, unaweza kuhubiri, Unaweza kumkiri Yesu. Maana yake kwamba unaye Mungu, uwepo wa Mungu upo. Ndio maana ya nguzo ya wingu kuwaongoza wana wa Israeli, nguzo ya moto, kwamba Mungu alikuwepo pamoja nao na kuwafanya waendelee mbele pasipo kuona baridi. Wakati wanakata tamaa, Mungu anawatia moyo, anawatia nguvu, kwa sababu wanamuona Mungu yupo katikati yao. Kwa hiyo Mungu yupo katikati yako, lazima uwe na nguvu za kusonga mbele. Lakini kama huna Roho Mtakatifu huwezi kusonga mbele. Unaweza kusoma katika Mambo ya Nyakati sura ile ya pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza. Kwa hiyo tunajifunza kwamba moto kama ishara ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kuwatakasa watu. Roho Mtakatifu analeta utakaso katika maisha ya muamini. Na ukisoma katika Agano la Kale unaona, na Agano Jipya unaona moto ni kama alama ya hasira ya Mungu. Inaonyesha kama moto ni alama ya hasira ya Mungu, lakini pia moto ni alama ya uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali amekuja kuokoa. Anasema mwana wa Adamu hakuja kufanya nini? Kuhukumu ulimwengu, bali kutafuta na kuokoa. Yeye amekuja kutafuta waliopotea na kuwaokoa wale walioko katika vifungo, kuwafungua waliofungwa. Kwa hiyo moto wa Mungu sio mara zote ni ghadhabu, japo tunaona kwamba kuna moto wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu anasema moto wa Mungu ulishuka ukateketeza. Kwa sio mara zote moto wa Mungu ni ghadhabu. Moto wa Mungu kama hivi tunaona moto wa Mungu ni neema, moto wa Mungu ni ulinzi, moto wa Mungu ni uongozi. So the fire on the altar that Jesus wanted to see continually is not a fire of judgment, but a supernatural and heavenly fire of Pentecost. That what the fire Jesus want to see, the fire, the heavenly supernatural fire, fire of Pentecost. That was the fire Jesus want to see in our lives. Ndio Yesu alikuja kuleta moto huo, kwamba auone moto wenye asili ya mbinguni, moto wa Pentekoste, moto wenye nguvu za Roho, ndio wanaotaka kuona. Yesu hakuleta moto wa hasira ya Mungu, hapana. Ameleta moto wa upendo wa Mungu, moto wa uongozi wa Mungu, moto wa ulinzi wa Mungu, moto wa uponyaji wa Mungu, moto wa baraka za Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tamanio la Yesu ni kuona moto huu wenye asili ya mbinguni unawaka katika maisha ya mwamini. So the Holy Spirit is the supernatural presence of God. Holy Spirit is the supernatural presence of God. Kwa hiyo Roho huyu Mtakatifu sio anayetuweka mbali na Mungu, bali ni Roho ambaye ni halisi na asili yake ni Mungu, na ni kwamba Mungu anakaa ndani yetu kupitia Roho huyu Mtakatifu, kwamba tunakuwa tunatembea na Mungu, tunaishi na Mungu, kila tulipo Mungu yupo. Kama wanavyosema wale wengine kwamba ulipo tupo, kwamba Mungu alipo tupo, tulipo na Mungu yupo. Kwa hiyo maana yake tunapoishi, tunaishi tukijua tumejazwa Roho Mtakatifu, tunaishi tukijua kwamba Mungu yupo na sisi mahali popote. Ndio maana mwimba Zaburi anasema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Nikienda kuzimu wewe upo.
Nikienda ardhini huko, nikienda baharini, kwenye vilindi vya maji, wewe upo. Kwa hiyo Holy Spirit is the presence of God all time. Mungu ambaye ni omnipresent, kwamba yeye yuko mahali pote wakati wote. Kwa hiyo maana yake tunapokaa na huyu Mungu tuamini kwamba Mungu yupo na sisi mahali pote. Hii inatupa ujasiri wa kuhubiri, wa kumshuhudia mahali popote. Inatupa ujasiri hata wakati wa mapito yetu, tunapokuwa katika shida tunaamini kwamba Mungu yupo. Hata katika hii hali sasa, hali hii ambayo inaonekana sasa ni ngumu, tunasema bado wewe ni Ebeneza. Ndio maana anasema mshukuruni kwa kila jambo, kwamba bado tunasema hata sasa bado wewe ni Ebeneza. Tupo katika majonzi ya msiba, lakini tunasema bado wewe ni Ebeneza. Tupo katika dhiki, tunasema bado wewe ni Ebeneza, kwamba Mungu hata sasa bado unabaki kuwa Mungu. Katika hali zote wewe ni Mungu. Kwamba tunaamini kwamba Mungu yupo hata katika hali hii ngumu ambayo tunapitia, kwamba Mungu hajatuacha, kwamba Mungu yuko na sisi katika hali zote, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Tunao uhakika kwamba Mungu yuko na sisi. Wakati nimesema ni kwamba hatuna macho ya rohoni ya kuweza kumwona huyo Roho Mtakatifu, kuweza kumwona huyo Mungu aliyekuwepo na sisi. Ndio maana mara nyingine tunalalamika na kukata tamaa, kama vile Gehazi ambapo wala hakuona mpaka alipopata neema ya kufunguliwa macho na kuona kwamba pamoja na kwamba wapo katika vita, lakini na wao wapo katika vita, lakini wanaye kamanda, wamezungukwa na makamanda na majemadari na jeshi kubwa la mbinguni. Kwa hiyo tunapokuwa na Roho Mtakatifu tunauona ushindi katika vita, tunaiona afya katika ugonjwa. Tupo katika magonjwa lakini tunaona afya. Tupo katika umaskini lakini tunauona utajiri, kwa sababu tunaye Mungu ambaye yeye ni yote katika vyote. Katika kitabu cha Kutoka unaona Mungu anamtokea Musa kwenye kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei. Na katika moto huo Mungu anasema na Musa. Kwa hiyo katika moto liko neno la Mungu ambalo Mungu anasema na wewe kupitia huo moto wa madhabahu. Katika moto Mungu anakuonyesha yasiyoonekana. Mungu wakati kuna giza, Mungu anaweka moto wake, unaona nuru. Wakati wa usiku watu wamelala, hawawezi kutembea, wana wa Israeli walikuwa wanatembea. Ni giza, ni baridi jangwani, lakini Mungu analeta joto kwa sababu ya nini? Ya moto. Roho Mtakatifu ambaye ni moto anakupa joto wakati wa baridi. Wakati wengine hawawezi, wakati wengine hawaoni, wewe bado unaona. Wakati watu wengine wamekata tamaa, wewe bado unalo tumaini, unasongea mbele. Kwa hiyo moto wa Mungu unawaongoza wana wa Israeli kule jangwani, unawapa joto wakati wote. Ndio moto huu wa Roho Mtakatifu ambao unapompokea katika shida zako, katika mapito yako, Mungu anakupa nguvu. Ndio maana unatabasamu, unaonekana una afya njema. Watu wanaweza kufikiri ni kabosi fulani hivi, labda katajiri kamoja hapa mjini. Kumbe hapana, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Yesu anatutunza. Yesu anatutunza, anatufanya kuonekana watu wa maana. Kwa hiyo sisi ni watu wa maana mbele za Mungu sana. Mtu aliyeokoka ni mtu wa maana sana mbele za Mungu, kwa sababu ndiyo thamani iliyo kubwa, kwa sababu kila kitu ni fahari ya dunia hii, lakini moyo wako, maisha yako ya kiroho ni fahari mbele za Mungu, ni fahari sasa na katika ulimwengu ujao. Unayo fahari sasa unapokuwa umeokoka, unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu na kuishi katika neno lake, maana yake unayo fahari sasa na baadaye. Unayo maisha sasa ya ulinzi wa Mungu, lakini unayo maisha ya uzima wa milele baadaye, na ndio jambo kubwa. Tunao wajibu wa kusikiliza neno la Mungu kutoka kwa kuhani, na kuhani ni Roho Mtakatifu ambaye anasema nasi katika mioyo yetu. Kuna wakati Tunakataa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kuna vitu anakuambia, lakini unanyamaza, hufanyi. Mungu anataka tutende vile ambavyo Roho Mtakatifu anatuambia. Tusinyamaze, tutoe sadaka. Moto wa madhabahu uweze kuteketeza sadaka. Tuwe na kitu cha kutoa. Moto wa madhabahu hauwezi kuwaka bure bure. Na vitu haviwezi kuteketea vikiwa mbali na moto wa madhabahu. Lazima uwe ndani ya madhabahu ili uweze kuteketeza. Huwezi kuteketeza udhaifu wako bila kujazwa Roho Mtakatifu. Huwezi kuishi maisha mapya ya ushindi ya kiroho bila kujazwa Roho Mtakatifu. Kuweza kuushinda mwili kwa akili, kwa nguvu za kibinadamu, hatuwezi kuushinda mwili na tamaa zake. Ndio maana ni Agustino anasema, kwa akili zangu siwezi kukupendeza wewe Mungu. Nimejua mimi kwamba mimi kwa akili zangu, kwa nguvu zangu, kwa kupenda kwangu siwezi kukupendeza wewe Mungu. Ni kweli hatuwezi kumpendeza Mungu kwa sababu tunataka kumpendeza Mungu, kwa sababu tumeamua, bali ni kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu, kwa sababu tunayo nguvu itokayo juu, tunao moto wa madhabahu ambao unawaka ndani ya maisha yetu, ambao unawaka ndani ya mioyo yetu. Sasa mambo gani yanaweza kuchochea moto wa madhabahu usizimike? Kweli wengi wameokoka, wamempokea Roho Mtakatifu walipobatizwa, lakini moto wa madhabahu umezimika. Wengi walipookoka walikuwa wamechangamka, walikuwa na bidii ya kuhudhuria kanisani, walikuwa na bidii ya kutoa sadaka, walikuwa na bidii ya kufanya huduma kanisani, lakini baada ya muda fulani unakuta wamerudi nyuma. Ule moto wa uamsho, moto umezimika. Hawafanyi tena zile activities, yale matendo ya nje hayafanyiki tena. Hata kuomba pengine ulikuwa umejazwa Roho Mtakatifu, ulikuwa na nguvu, ulikuwa unaweza kuomba masaa kadhaa, lakini sasa kuna mambo ulikuwa unafanya vizuri lakini umeacha. Angalia ni wapi umeacha kuchochea moto wa madhabahu. Chochea karama yako, kama ni karama yako.